Alayhi wasallam. Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salamun wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin.
Sisi tunaamini kama Waislamu, jambo lolote au balaa lolote likipatikana katika jamii, balaa hilo huwa linaondoka kwa dua, na hakuna kitu kama dua. Sisi tunasema hii corona ni balaa, lakini kuondoka kwa corona pamoja na juhudi za kitaalamu tunazokwenda nazo na juhudi za wataalamu kutuelekeza juu ya maisha ambayo tunatakiwa tuishi kwa sasa, lakini pia tusisahau zaidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilohukumia basi lazima litakuwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama dua zitakuwa zimezidi katika nyumba zetu za ibada, katika maeneo yetu ya ibada kama haya na maeneo mengine, basi si muda mrefu Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akatuondolea baa hili. Wito wangu kwa wananchi wa Tabora ni kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na kuwasikiliza wataalamu juu ya janga hili la corona. Uislamu umetuelekeza namna ya kujihadhari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khudhu hidrakum, chukueni tahadhari. Lakini pia yako maneno mazuri sana ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema namna ambavyo watu wanatakiwa wakimbie magonjwa haya ya kuambukiza, basi ule ukimbio wake uwe ni mkubwa zaidi kana kwamba wanamkimbia simba. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wito kwa wananchi wa Tabora, tujihadhari sana na hili janga, na siku zote tuishi chini ya kusikiliza maelekezo na kuyafuata maelekezo ya wataalamu wetu. Kuna suala zima la chanjo ambalo sasa tunalo na Mheshimiwa Naibu Meya, lakini mwakilishi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya katika dua yetu hii wameweza kulielezea kwa vizuri zaidi kwamba chanjo tayari imekwisha patikana katika nchi yetu hii ya Tanzania, na Mheshimiwa Rais tumshukuru kwanza kwa kupatikana hiyo chanjo, lakini pia tumshukuru kwa kuweka khiari kwamba yule ambaye atakayeona kwamba anaweza akachanja basi anaweza akachanja, na yule ambaye bado ana mashaka basi aendelee kuiangalia hiyo chanjo, hatimaye aingie katika hiyo chanjo. Na sisi kama viongozi wa dini tumeshuhudia kiongozi wetu wa imani Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na yeye tayari amekwisha ipokea hiyo chanjo na ameichanja. Tunaamini kwamba kwa kuchanja kwao hawa watu wetu wakubwa, na kwa hekima zao na busara zao na elimu waliowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaamini kwamba chanjo hiyo itakuwa haina madhara ya aina yoyote. Kwa hiyo wito wangu, ikiwa chanjo hiyo tayari imefika katika mji wa Tabora, basi si makosa Waislamu kuweza kuchanja, kwa sababu chanjo sio imeanza leo. Chanjo zipo siku zote, chanjo zipo. Na hata ikitokea mtu anataka kusafiri labda kwenda nje, anatakiwa achanje, atachomwa sindano labda ya kuzuia magonjwa kadha kadha ya kuambukiza katika sehemu ambayo yeye anaelekea. Kwa hiyo Waislamu na wananchi kwa ujumla, wale ambao tuko tayari kuipokea chanjo, basi ni wakati ambao tunaweza tukafanya hivyo, na tunaamini kwamba na tunaomba dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie chanjo hii isiwe na madhara kwetu. Ajalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chanjo hii isiwe na madhara kwetu, na ajalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ikitokea kwamba kuna madhara makubwa sana katika chanjo hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anajua namna gani anaweza kutuepusha.